Bwana Mungu, ninakuja kwako, unifanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja, unifanye wewe, Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja, unifanye kama kanisa lako ninalileta kwako, ulifanye kama upendavyo. Watoto wako ninawaleta kwako, uwafanye kama upendavyo. Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja, unifanye kama Bwana Mungu, Bwana Mungu, ninakuja, unifanye kama nifinyange, nifinyange Yesu, unifanye kama Yesu, nifundishe, nifundishe Yesu, haleluya, unifanye kama Yesu, nifundishe, nifundishe neno lako, nielewe neno lako, unifanye. Asante Mungu kwa uaminifu wako. Asante Mungu kwa kibali. Asante Mungu kwa neema na afya. Nina kila sababu ya kushukuru na kurudishia wewe sifa na utukufu, maana unastahili. Asante kwa asubuhi ya leo ulioifanya njema machoni pako, kuweza sisi kuwa hai na wazima, kuweza kutupa kibali cha kuweza kusikia neno lako. Tunakushukuru Mungu na tunakurudishia wewe sifa na utukufu. Ninaomba Mungu tunapokwenda kusikia neno lako kutoka katika kitabu hiki, ninaomba Mungu ukapate kumgusa kila mmoja moja, gusa ufahamu wa kila mmoja moja, akapate kupokea kama jinsi vile ulivyokusudia, akapate kutafsiri kama jinsi vile wewe ulivyokusudia. Ninaamini Mungu umeachilia neno hili kwa kusudi, na kusudi lako linakwenda kutimia mbele ya watu hawa. Kila mmoja mmoja akapokea sawa na mapenzi yako. Mungu Roho Mtakatifu, karibu mahali hapa, anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi, katika jina la Yesu Kristo. Kila mwenye pumzi aseme amen. Ninamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa neema aliyoiachilia kuweza kuwa mahali hapa. Ni neema ya pekee, angeweza kuchagua mtu mwingine, lakini amenichagua mimi kuweza kuhudumu siku ya leo. Ninamshukuru sana Mungu. Pia ningependa kushukuru uongozi wa kanisa kwa kunipa nafasi hii ya kuweza kuhudumia siku ya leo. Ninamshukuru mchungaji kiongozi Baba Peter Undole na viongozi wote na waumini wote kwa ujumla. Asubuhi ya leo imempendeza Mungu kuwepo mahali hapa na kwenda kupitia kitabu chetu kinachokwenda kwa jina la Umuhimu Wa mawasiliano katika mahusiano. Tupo ile sura ya tatu, tutakwenda kupitia sura ya tatu ambayo kichwa chake kinakwenda kwa mambo muhimu katika mawasiliano. Mambo muhimu katika mawasiliano. Kwanza kabla ya yote, Mungu ametupa somo hili. Kuna mahala anatamani tuvuke. Kuna mahala anatamani tuende. Hajaachilia somo hili bure. Kuna watu wamewakusudia waweze kuvuka, na tumuombe Mungu tupokee kama jinsi vile alivyokusudia mwenyewe tuweze kupokea. Ukisoma katika Isaya sura ya 55 mstari wa 10 mpaka 12, neno la Mungu linasema kwamba maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinywesha ardhi na kuilisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo lilivyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote niliyolituma. Neno la Mungu linakuja leo, halitamrudia bure, litakwenda kutimiza yale yaliyokuwa mapenzi yake. Mambo muhimu katika mahusiano, kitabu chetu sura ile ya 3, mambo muhimu katika mahusiano, katika mawasiliano. Kwanza kabla ya yote, mtu asiyejua namna ya kuwasiliana, hata mahusiano yake lazima yayumbe. Kwa hiyo unaweza ukawa na jambo lakini unashindwa namna ya kuliwasilisha. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia mambo muhimu katika mahusiano, mawasiliano. Katika mawasiliano kuna mawasiliano ya aina nyingi. Kwanza, mawasiliano yenyewe ni kitendo cha kubadilishana taarifa ama ujumbe baina ya watu wawili au zaidi. Communication is an exchange of information between two parts or others. And kuna mawasiliano ya aina nyingi, lakini Mungu yale aliyotukusudia tuweze kuona kwa siku ya leo kulingana na kitabu ni mawasiliano ya ana kwa ana. Mawasiliano ya ana kwa ana ambayo yapo ndani ya verbal communication, yana involve maneno na maneno kwa njia ya kuongea ama kwa kuandika, lakini tutakwenda kuzungumzia maneno kwa njia ya kuongea ana kwa ana. Kwa nini mawasiliano kwa njia ya mdomo? Kwa sababu mawasiliano kwa njia ya mdomo kwanza ni marahisi. Ni rahisi sana mtu anapokuambia kitu, ni rahisi kumuelewa, tofauti na yule mtu aliyetumia mawasiliano ambayo si ya maneno. Labda ametumia non-verbal interaction, ametumia facial expression. Mfano, naweza nikaenda praise, labda nikawa nimesimama pale nimenuna. Wale watu wataanza kufikiria vitu vingi. Amenuna, labda tumemkwaza, amenuna pengine na hasira zangu kutoka nyumbani, amenuna kwa sababu wanafikiria vitu vingi. Lakini ni tofauti na nikienda pale nikawaambia labda praise leo mmenikwaza, ni rahisi mtu kukuelewa. Kwa kuongezea hapo, mawasiliano kwa njia ya maneno ya ana kwa ana huleta tija na ufanisi mkubwa katika kujenga na kuimarisha mahusiano. Ikiwa hausemi mambo wazi, usitarajie sisi tuweze kukuelewa. Usipokuwa wazi katika mambo yako, hatuwezi tukakuelewa. Ingekuwa rahisi zaidi ukiwa umesema mambo yako wazi jinsi unavyofikiria. Hii itatusaidia sisi kujua nini unafikiria na nini unataka, kwa sababu sio wote sisi ni watabiri. Hatuwezi tukajua kilichopo ndani ya moyo wako isipokuwa wewe mwenyewe. Tunajua vipi? Ni kwa kutuambia. Mfano mdogo, nilikuwa na rafiki yangu mmoja. Kuna mambo yake aliwahi kunishirikisha, halafu baadaye akakuta yale mambo ameyapata kwa mtu mwingine. Kwa hiyo moja kwa moja hatua aliyoichukua alikuwa kama amenisusa. Mawasiliano yakapungua.
Na mimi bila kujua nikaconclude kwamba atakuwa busy na kazi. Lakini siku moja akanitafuta akaniambia, unajua rafiki yangu, nisamehe, nilikuwa nimekukasirikia kwa sababu ya hiki na hiki na hiki. Nilijua ni wewe, lakini baada ya kuchunguza nimejua kumbe aliyetoa taarifa zile sio wewe, ni mtu mwingine. Nikamwambia, sasa kwa nini hukuniambia? Tunaona jinsi mawasiliano ya kumwambia mtu ana kwa ana yanavyojenga vizuri mahusiano, na tusipoyazingatia yanaweza yakaharibu mahusiano. Na mimi pia nilijipa majibu mwenyewe kwamba atakuwa busy, sikumtafuta. Pengine ningemtafuta ningegundua hiyo tatizo. Tunamshukuru Mungu tulisolve, lakini scenario nyingine zinaweza kutokea na zikavuruga kabisa mahusiano. Kwa hiyo kwa njia hiyo Mungu anasisitiza mawasiliano ya ana kwa ana. Na katika neno lake Isaya ile sura ya kwanza mstari wa 18 na 19, Mungu pia anaendelea kusisitiza mahusiano kwa njia ya kusemezana. Tufungue Biblia zetu Isaya sura ya kwanza mstari wa 18 na 19. Biblia inasema, haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Mungu mwenyewe anatusisitiza kwamba anatuita twende tukasemezane. Anasisitiza mahusiano kwa njia ya ana kwa ana. Zungumza, mueleze shida zako, upate haja yako. Unaweza ukawa unawaza tu hujamweleza Mungu, anakaa anasubiri umweleze. Kwa hiyo mawasiliano ya ana kwa ana ni mawasiliano ambayo ni mazuri. Maana katika roho ya mtu hakuna anayejua roho ya mtu. Wewe hapo ulipo huwezi ukajua mimi nawaza kitu gani hapa, isipokuwa roho yangu mwenyewe. Nisipochukua hatua kusema au kukushirikisha, huwezi ukajua nafikiria nini au nawaza nini. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11a unasema, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo yaliyo katika roho ya binadamu iliyo ndani yake? Kwa hiyo roho yako mwenyewe inajua kitu gani unacho, na ili sisi tujue inatakiwa utusemeshe. Tukiona hapa kuna mfano, kwa mujibu wa kitabu kuna mfano wa wanandoa wawili ambao siku zao za kuzaliwa ziligongana, yani wamezaliwa tarehe moja na mwezi mmoja. They share their birthdays. So mwanamke akawa amemwandalia mumewe sherehe tafrija fupi, amemwandalia lunch na ni chakula katika hoteli ya Kiitaliano, na mume wake amemwandalia mkewe chakula katika hoteli ya Kichina. Sasa ilipofika muda mwanamume anataka aende na mke wake katika ile hoteli aliyomwandalia ile chakula kama surprise, na mwanamke naye hivyo hivyo anataka aende na mumewe katika ile hoteli aliyomwandalia chakula. Wakaanza kuvutana, wote waliandaa pasipo na kushirikishana, yani hakumwambia kama mwenzie nimekuandalia huku, na huyu akaandaa kimya kimya ili amsurprise. Baadaye wakaanza kuvutana, huyu anamwambia twende huku, huyu anamwambia twende huku, ndio baadaye kuja kuambiana kwamba nilikuandalia hivi ila sikukuambia. Kwa hiyo tunaona namna gani kuongea au kumshirikisha mtu kunavyokuwa kunaleta jambo la muhimu. Twende sehemu nyingine na kwenda kufungua tuone vitu vinavyohusishwa katika mawasiliano. Vitu vinavyohusishwa katika mawasiliano. Nimeipa subtitle hii kulingana na jinsi nilivyosoma. Communication process ina involve vitu vingi. Kwanza, mtoa ujumbe au tunaita sender. Kingine ni ujumbe wenyewe, tunaita content or message. Kitu kingine ni mpokea ujumbe, receiver. Kitu kingine ni Njia, vitu vinavyotumika kusafirisha huo ujumbe, ama unaweza ukaita medium of communication au communication channel. Kitu kingine ni maneno. Tuanze na hii ya kwanza ambayo ni mtoa ujumbe, sender or source. Mtoa ujumbe ni mtu aliyekusudia kupeleka ujumbe kwa mtu mwingine au kwa watu fulani. Mungu anaposema njoni tusemezane, maana yake ana ujumbe anaotaka kufikisha kwetu. Na kama anao ujumbe anaotaka kufikisha kwetu, anataka tusemezane ili tupate kile alichokusudia kufikisha kwetu. Pia katika mambo ya kuzingatia katika mtoa ujumbe, lazima kwanza kabla hujafikisha ujumbe wako, fikiria wanaokwenda kupokea ujumbe. Jiweke katika ile position ya wale wanaokwenda kupokea ujumbe kwamba ningekuwa mimi, huu ujumbe ukinifikia nitareact vipi? How do am I going to respond to the message? Kwa hiyo ukifikiria hicho kitu, utatafuta namna nzuri ya kufikisha ujumbe kwa mtu ambayo ni namna ya kujenga. Kuwa na message, kuwa na ujumbe ni kitu kimoja, lakini namna ya kufikisha pia ni kitu kingine. To have a message is one thing and how to deliver it is another thing. You may have a message, just a good message, but you may fail how to deliver it. Kwa hiyo ni muhimu sana kufikiria pia, fikiria mpokea ujumbe atakayekwenda kupokea atautafsiri vipi. Hiyo itakusaidia namna nzuri na ya busara ya kwenda kupeleka ujumbe wako. Tuna kitu kingine muhimu katika mawasiliano ni ujumbe au message au content. Ujumbe ndo subject matter. Ujumbe ni kitu kile alichonacho mtu anachotaka kusema. Kwa hiyo ujumbe unafunua dhamira ya mtu, lengo la mtu lililoko ndani yake. Kwa definition fupi, message is the information that the sender wants to relay to the receiver, is the subject matter of the communication. Kwa hiyo kama hakuna ujumbe, hakuna mawasiliano. If there is no message, there is no communication. Unavyofikisha ujumbe, hebu fikiria ujumbe wako una lengo gani? Una lengo la kujenga au una lengo la kubomoa? Una lengo la kukusanya au una lengo la kutawanya? Fikiria hivyo vitu kabla hujafikisha ujumbe wako. Kwa hiyo unatakiwa ufikirie, tuwe na jumbe nzuri ambazo zina lengo la kujenga, ambazo zina lengo la kukusanya na sio zile za lengo la kutawanya. Tutaona kwa ufupi sifa za ujumbe mzuri. Ujumbe mzuri ni upi? Ili mtu auite ujumbe mzuri ni upi? Kwanza, ujumbe mzuri unaeleza nini kinatakiwa kufanywa. Pia ujumbe mzuri unaeleza namna nzuri ya kutekeleza kile kinachotakiwa kufanywa, utekelezaji wake. Lakini pia ujumbe unaeleza wakati mzuri wa kutekeleza. Lakini pia ujumbe mzuri unaeleza matokeo ya hicho kinachotekelezwa. Tukisoma Biblia yetu, Hesabu sura ile ya 13 mstari wa 25 mpaka 32. Hesabu sura ya 13 mstari wa 35, mstari wa 25 mpaka 32. Aliyepata anaweza kunisomea. Hesabu sura ya 13 mstari wa 25 mpaka ule wa 32.
Nitasoma Hesabu sura ya 13 mstari wa 25 hadi 32 inasema, wakarejea baada ya kuipeleleza nchi mwisho wa siku 40. Wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi. Wakawaletea habari wao na mkutano wote, wakawaonyesha matunda ya nchi. Wakamwambia wakasema, tulifika
Amen. Sura hii ya Hesabu inaelezea namna ni historia ya wapelelezi 12 wale waliotumwa kwenda kupeleleza nchi kabla hawajaiendea. Sura nzima ni kutoka katika kitabu cha Kutoka, yani ile departure movement of Israelites from Egypt to the promised land, Canaan. Kwa hiyo kabla hawajaenda kule walituma wapelelezi kwanza waende kuchunguza mazingira. Katika wapelelezi 12, wapelelezi 10 walileta ujumbe ambao sio mzuri na wapelelezi wawili walileta ujumbe ambao ni mzuri. Kwa nini ujumbe ambao ni mzuri? Kwa sababu walitoa taarifa yenye matumaini na ujumbe wao ulizingatia zile sifa za ujumbe mzuri. Kwanza, ujumbe wao ulieleza hali halisi ya kule walikokwenda kupeleleza, kwamba ile nchi ni njema, ina asali na vitu kama hivyo. Lakini pia ujumbe wao ulieleza nini kinachotakiwa kufanywa. Ulieleza kwamba wasimwasi Bwana na wasiwe na uoga. Kwa hiyo ujumbe wao ulidirect namna nzuri ya kutekeleza lile kusudi. Lakini pia ujumbe wao unaeleza namna watakavyoingia kule Kanaani, wataingiaje, unaelekeza. Na pia unaeleza wakati mzuri wa wao kuingia, kwamba wakati mzuri ni huo walio nao sasa, na kwa nguvu za Mungu watakwenda kuingia ikiwa Bwana amewakusudia. Wakajipa tumaini kwamba wataingia. Lakini wale 10 ujumbe wao ulikuwa ulileta taharuki kwa watu. Watu wakataharuki na wakaanza kufikiri, wakaanza kumlaumu Musa na Haruni. Wakamlaumu, wakataka wajiorganize warudi Kanaani, warudi Misri, kwa sababu waliletewa ujumbe ambao umeleta woga na hautoi direction what next. Kwa hiyo kupitia hivi tunatakiwa tujue sifa za ujumbe mzuri. Ujumbe mzuri uweje? Uwe wa kutia moyo watu, utoe direction nini cha kufanya, na pia utoe wakati mzuri wa kufanya na namna ya kufanya, tufanyeje. Usiwape ujumbe ambao utawaacha watu wanahang, hawaelewi wafanye nini, utaleta taharuki. Ni ujumbe ambao sio mzuri. Tukisoma pia Hesabu 13:30 tunaona Caleb anawatuliza watu, anawatuliza wale watu. Pia tukisoma katika kile kitabu cha Hesabu 14 mstari wa kwanza mpaka wa 4, na pia tukisoma ule mstari wa 9, mstari wa 7 mpaka wa 10, tunaona namna gani Caleb na Joshua wanawatia moyo watu wa kuendelea mbele, wanawa encourage watu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na ujumbe ambao utawatia moyo watu, utawapa watu nguvu ya kuendelea mbele. Hatupaswi kuwa na ujumbe ambao utawa discourage watu na ukawakatisha tamaa kwa namna yoyote. Utawaingizia watu uoga, maana palipo na uoga ndipo shetani huwa anapiga hapo, kisha ogopa. Ndio maana Mungu anatusisitiza kwamba tusiogope. Na pia kitu kingine ninachotaka tuangalie siku ya leo, katika yale mambo yanayohusishwa katika mawasiliano, kuna mpokea ujumbe au tunaita receiver. Mpokea ujumbe is the person who receives the message of the sender. Ni yule mtu anayepokea ujumbe kutoka kwa mtuma ujumbe. Ili mawasiliano yawe kamili yanahusisha vitu viwili basic. Viko vitu vingi lakini viwili. Kwanza ni mtoa ujumbe, lakini pia mpokea ujumbe. Huwezi ukatoa ujumbe tu kama hauendi kokote, hayupo wa kupokea. Kwa hiyo effective communication involves sending and receiving the information or message. Na kuna vitu vya kuangalia katika kupokea ujumbe. Ili upokee ujumbe mzuri, lazima kwamba ujipe muda wa kutulia.
Usikilize, usiwe na papara ya kutaka kuongea sana kabla hujapokea kile kilichokusudiwa. Kwa hiyo ili ujue ujumbe kama umefika au haujafika, tunamwangalia mpokea ujumbe. Amepokea na kuelewa ujumbe kama ilivyokusudiwa, au amepokea na kuelewa kwa namna alivyotafsiri yeye ambayo sio ile ambayo ilikusudiwa. Kwa hiyo kama mpokea ujumbe unapaswa kupokea ujumbe ili upokee ujumbe kwa namna iliyokusudiwa na kutafsiri kwa namna iliyokusudiwa, lazima kwanza uwe makini katika kusikiliza. Jipe muda usikilize, utafakari. Usikurupuke ukapokea ujumbe kabla hujasikiliza, hujatafakari, utapokea ujumbe kinyume na makusudio. Tukisoma Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 9, neno la Mungu linasema kila mtu awe mwepesi wa kusikiliza. Kwa hiyo tuwe wepesi wa kusikiliza kabla hatujareact kwa chochote. Sikiliza ujumbe unasemaje, muombe Mungu akupe tafsiri sahihi. Hiyo itakusaidia kuweza kupokea ujumbe sawa sawa na makusudi ya Mungu. Kwa leo tutaishia hapa, na hili ndio neno la Mungu alilotukusudia tuweze kupokea siku ya leo. Tufumbe macho tumshukuru Mungu. Mungu, asante kwa wema wako, asante Roho Mtakatifu kwa kuwa umekuwa mahali hapa. Ninaomba Mungu wanao neno hili lisipite bure, likapate kuwa msaada katika maisha yao. Kupitia neno hili ukaponye mahusiano ya watoto wako. Kupitia neno hili Mungu, mawasiliano yao yakaimarishwe. Ewe Mungu, akapokee kile ambacho ulikusudia. Ninaomba Mungu, tafsiri zilizo kinyume na tafsiri yako zikapate kusimamishwa na kuangushwa katika jina la Yesu. Kile ulichokikusudia Mungu, wanao wakaweze kukipokea. Ninaamini wamekipokea na watakitendea kazi. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen.
Asante sana Stella, Mungu akubariki sana. Bwana asifiwe. Wangapi wameelewa ujumbe? Wangapi wamepokea? Naamini hii itakuwa ni mara ya pili au ya tatu kwa sababu ulisoma kitabu. Haleluya. Nimefurahishwa na mambo mengi. Kumbe hata jambo zuri au jema linaweza kuleta mambo mabaya. Sio mambo mabaya tu yanaleta mambo mabaya, hata jema, kwa sababu hawa wanandoa hawa wawili kila mtu alikuwa na jambo jema moyoni la kumtakia kumfanyia mwenzake kitu chema, lakini kwa namna lilivyopelekwa likazalisha nini? Likazalisha mtafaruku, ugomvi mkubwa, mpaka wanakuja wanakaa vizuri, wanaelezana, walishaumizana sana, lakini nia ilikuwa nini? Kila mtu alikuwa na nia njema. Tuwe makini kwenye mahusiano, hali kadhalika mawasiliano. Lakini nimeona pia kwenye ujumbe, maisha yetu yamejaa mawasiliano. Manake kila unapoongea na mtu, manake una ujumbe unaompatia. Mazungumzo yetu yote yani yamejaa ujumbe. Sasa ni ujumbe gani unaoupeleka? Mtu anajua kabisa kwamba huu ujumbe nikimwambia huyu mtu, huyu mtu atakosana na fulani, lakini bado anaupeleka ule ujumbe. Tuko sawa sawa? Anajua kabisa huu ujumbe nilionao nikimueleza fulani lazima nitasababisha tofauti kati ya fulani na fulani. Busara inasema usitoe huo ujumbe, au tafuta namna nzuri ya kuutoa ambao hautaleta madhara. Wewe na mimi tumebeba ujumbe upi? Wenye kuwajengea watu hofu, wenye kuwajengea watu mashaka, wenye kuwatengenezea watu mazingira ya kutokufanya vitu. Lakini nimeona, na hii nafikiri kabla ya aliyopangwa kuzungumza wiki ijayo, na nitamsogeza mbele ili nizungumze kitu wiki ijayo pale Kati ya mtoa ujumbe na mpokea ujumbe. Hapo kuna shida kubwa, kwa sababu mpokea ujumbe lazima atafsiri. Unajua, hata nikizungumza hapa, wewe upokei tu, unatafsiri alafu unasema sawa, au unatafsiri alafu unasema hapana. Kwa sababu gani? Mpokea ujumbe huwa anatafsiri. Tuko sawa sawa? Na ndio maana unakuta kwamba kuna magomvi kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye nini. Kwa sababu ya nini? Mtoa ujumbe anatoa, mpokea ujumbe anatafsiri vingi, wakati mwingine anatafsiri tofauti na ilivyokusudiwa. Kwa mfano, mtu anaambia, amefika kanisani, anawaambia wenzake, jamani, inapaswa tuombe sana kwa sababu hali imekuwa hivi na hivi, tuombe sana. Mpokea ujumbe anasema hivi, yaani anatufanya sisi sote hatujui kuomba au hatuombi, yeye tu ndo anaombaga. Anajidai sana huyu, anajidai yuko kiroho sana, Yaani anatuona sisi hatuombi. Sasa sijui kama unaona, mpokea ujumbe ametafsiri tofauti na ujumbe ulivyopelekwa, kwamba huyu mwenzake anasisitiza tu kwamba jamani, mambo haya yashabadilika, tuombe sana tu, lakini mpokea ujumbe sema anajifanya na nini, anajua sana kuomba, yani katuona sisi hatuombe. Hiyo sicho kilichokuwa kimekusudiwa. Kwa hiyo conflict inaanza, chuki zinaanza. Kwa sababu gani? Mpokea ujumbe, receiver, amereceive, amepata tafsiri tofauti. Sasa basi, kuna kitu nitakizungumzia wiki ijayo kinaitwa noise katika communication. Noise. Noise ndiyo inayomuathiri mtoa ujumbe na mpokea ujumbe kiasi kwamba mpaka kunakuwa na mvurugano. Noise. Muangalie, tutakutolea mifano, labda nikupe wa mwisho ninapokwenda kukaa. Muangalie Kaini. Mungu anamwambia, anampa message nzuri kabisa kwamba ukitenda vyema utapata kibali. Anamuuliza na swali zuri kabisa, ndugu yako yuko wapi? Kaini anajibu nini? Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Ungetegemea Kaini amjibu Mungu namna hiyo? Shida ni nini? Kulikuwa na noise, kulikuwa na makelele katika utu wa Kaini kiasi kwamba hajapata kile Mungu alichokikusudia. Kwa hiyo ameondoa ushirikiano na mtoa ujumbe, na hiki ndicho kinachoendelea kwenye maisha yetu, iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kanisani, iwe ni wapi. Yaani unaelezwa kingine, lakini kwa sababu ya noise wewe unajibu kingine, hakuna mawasiliano. Kwa hiyo mahusiano hayawezi kwenda. Wewe unaulizwa ndugu yako yuko wapi? Eti tunasema kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu? Hilo ndiyo jibu kweli? Kwa nini? Kwa sababu kuna noise. Nitakueleza wiki ijayo. Kuna noise, kuna physical noise, kuna psychological noise, kuna sijui technical noise, kuna yani ziko. Kwa mfano technical noise, mambo ya mitambo hapa, microphone inasumbua sumbua maspika, wewe huwezi kupokea vizuri kile mimi ninachoongea. Kwa sababu nini? Kuna technical noise. Physical noise, nazungumza hapa alafu mtu kasimama anakwenda kupokea simu kule nje, wote wanamuangalia yeye. Yani ile ni physical noise, wote mmeshavurugwa, huwezi kupokea nacho kwa sababu attention inakwenda kwa yule mwenye simu yake anayekwenda. Ndio maana busara inatuambia unapokuwa kanisani, mute simu yako. Au watu wamekaa kwenye utulivu, huyu sijui kasimama akafanya nini nini, yani physical noise, huwezi kupokea kile kwa sababu kuna kitu kimeingilia kati ya mtoa ujumbe na mpokea ujumbe. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Asante sana Stella, Mungu akubariki. Tunaendelea na book review. Endelea kusoma, utaelewa zaidi mtu anapokuja kufundisha hapa, kama utakuwa umepitia hiki kitabu, umuhimu wa mawasiliano katika mahusiano. It is a book review that we are doing here for the betterment of our Christian lives. Bwana asifiwe sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako e Bwana. Lengo na makusudi yako kwamba sisi tuwe na mahusiano yenye afya katika ndoa, katika kanisa, katika maisha, katika taasisi. Na kwa sababu hiyo unawekeza mambo haya. Ninaomba umpe kila mmoja moyo Wa kuzingatia na kuthamini na kujali mambo haya. Umpe kila mtu shauku ya kutaka kujifunza. Asiwepo mtu anayefikiri kwamba amefika, asiwepo mtu anayefikiri kwamba anajua kila kitu, lakini Bwana ukatupe shauku ya kujifunza. Make this institution, oh God, to be a learning organization. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kushukuru, amen. Karibuni waimbaji, tuendelee na ibada yetu.